Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
One of the target ambayo nataka tuiachieve msimu huu ni kufanya vizuri kwenye Champions League. Last season tulifanya vizuri sana kwenye Confederation Cup, tukacheza mpaka hatua ya fainali na tukapoteza mchezo ule kwa kanuni ya bao la ugenini, kwa maana ya kupoteza ubingwa. Lakini msimu huu target yetu namba moja tuliyoiweka kwenye michuano ya Champions League ni tufike kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na hauwezi kufika hatua ya makundi ya Champions League kama haufanyi vizuri kwenye hii michezo ya kwanza.
Yaliyomo yamo.
Unajua Yanga ni timu kubwa yenye ndoto ndogo.
Eh? Timu kubwa.
Yes, ni timu kubwa yenye mentality ya timu ndogo. Na nasema timu kubwa yenye mentality ya timu ndogo kwa sababu kubwa moja tu. Timu kama Azam FC, si kwa lengo la kuwakosea heshima, lakini ukizungumza nao target yao, wao wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, watakwambia walau group stage. Ukizungumza na Singida Fountain Gate ambao wanashiriki nao kombe la shirikisho, watakwambia target yao ni kufika group stage. So kwa timu kubwa kama Young Africans, target, anasema target kubwa ambayo tunataka tu achieve msimu huu ni kufika group stage. Group stage ni hapa tu. Yaani hizi huwa ni target za timu ndogo. Yaani kutaka kufika group stage mara mbili mara tatu, alafu baada ya hapo ndio aweke malengo mengine. So to me nafikiri ni timu kubwa yenye malengo ya timu ndogo.
Nadhani Yanga wameweka malengo ya tahadhari. Wameweka malengo ya tahadhari.
Chochote kinaweza kutokea.
Wanajaribu kututapeli, mioyo yao haiamini hiki wanachokisema, lakini it's realistic ukiwaambia watu kwamba unataka ufike robo finali. Kwa sababu mara ya mwisho mfika robo finali, waamini kwenye makundi, mara ya mwisho kwenye makundi mfika mwaka 98. Na lengo linaanza kupanda taratibu kadri unavyokwenda. Yanga na Simba kiukweli, Oscar, malengo yao lazima yawe tofauti kwa sababu Simba amekwisha fika robo. Kwa hiyo lengo lao inabidi iwe nusu. Yanga hujafika hata kwenye makundi. Unakuwaje na lengo la ubingwa au nusu au robo? Kwa hiyo cha kwanza unachofanya ni kufikia rekodi yako wewe mwenyewe. Baada ya hapo utasema kwamba next season nitafika robo. Lakini unaposema utafika makundi sio lazima uishie makundi, kwa sababu Yanga hata hawakujua kwamba watafika finali ya shirikisho. Waliweka tu lengo fulani. Ndoto zinakuchukua na kwenda kadri michuano inavyo flow. Hapa kimioyo yao wenyewe wanajua kabisa na sisi tunataka tufike robo at least kule kwa Simba. Lakini kitahadhari, hata utakapotolewa kwenye makundi utasema lakini mimi lengo langu lilikuwa robo finali. Lakini Oscar, kwa mfano kwenye makusanyo watu wa TRA na marafiki zangu pale, mwaka huu wakiweka lengo kwa mfano labda trilioni 3, mwakani hawezi kuweka trilioni 3, wataweka trilioni 4. Mwaka kesho kutwa wataweka trilioni 5. Hauwezi kuweka lengo la trilioni 3 alafu msimu mwaka unaofuata ukaweka lengo la trilioni 10.
Kuna mwanazuoni mmoja Edo nimewahi kumsoma, anasema hivi, dreaming big or small takes same energy. Sasa ngoja nitoe hii statement tuipeleke kishule shule. Wanafunzi wengi ambao huwa wana target kupata 1 ya 7, akipiga msuli hapo anaweza akapata ya 10, anaweza akapata ya 11. Mtu ambaye ana target kupata division 2 anaweza kupata division 3. Mtu ambaye ana target kupata division 3 anaweza kupata division 4. Kwa sababu malengo yanaendana na nguvu ambayo unaiweka. Unajua ukisema nataka kujenga nyumba, yani unaweza ukaijenga hata ukiwa na miaka 60. Kwa sababu umesha tu kusema nataka kujenga nyumba. Lazima utake kujenga nyumba ya aina gani na kwa muda gani, ili Effort ambazo unaziweka ziakisi kile ambacho una kitarget.
Na effort gani?
Ndio maana nikasema kwa timu kubwa kama Young Africans, kwa quality ambayo wameiweka kwenye kikosi, hii ni timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita.
Uliopita.
Wakifika group stage Yanga msimu huu ya Champions League na wakatolewa, msimu uliopita walifanikiwa zaidi kuliko kutolewa group stage ya Champions League.
Haingii maanani.
Lakini
Nilidhani timu ambayo imeshanusa kombe.
Inogewe ilitake ilipate.
sasa michuano gani? Michuano shirikisho ya shirikisho.
Edo ni bora timu kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikakosa kombe kuliko kucheza group stage ya Champions League na ukaondolewa.
Unajua wiki iliyopita uliniuliza Yanga ikifika wapi itakuwa ni achievement kwao. Nilikujibuje? Nilikujibuje makundi? Yaani Simba kusema kweli wakitolewa makundi walikuwa na msimu mbaya sana, kwa sababu tayari washafika robo.
Mimi Edo, Yanga wakitolewa group stage kwangu mimi watakuwa wamefeli, na hasa ukilinganisha na walikofika msimu uliopita.
Yanga robo.
Yes, ilikuwa ni kombe la shirikisho, lakini ile ni finali. Walikuwa finalist. Wakifika group stage wakitolewa, Yanga watakuwa wamefeli kimataifa.
Unajua kwa taarifa yako Oscar, Yanga anaweza akacheza makundi mechi ngumu makundi Champions League kuliko fainali ya shirikisho. Kwa mfano Yanga katiwa kundi moja na Al Ahly kwenye group stage. Kwa maana Yanga na Al Ahly ni game tough home and away kuliko Yanga na USM Alger. Pima uzito wa mechi ya nusu fainali zile mbili, fainali hizo mbili, zile timu zile. Si wakosei heshima Yanga, lakini kuna mechi nyingi rahisi shirikisho kuliko mechi za makundi za Champions League.
Mimi nadhani Yanga waache uoga.
Kweli kweli kweli.
Unanielewa? Huu ni uoga ambao wanauleta. Ni kama mtu ameshajiandaa na majibu kabla ya mtihani kwamba ikitokeza tumeshindwa kuvuka, tutawaambia mashabiki wetu target yetu ilikuwa ni group stage.
Tuliwaambia tunafika
Huu ni uoga. Yanga waache uoga, wana kikosi kizuri.
Watangaze tunaenda nusu.
Mimi ili kukaunti kama Yanga amefanikiwa kwenye Champions League hii ni nusu finali. Na sababu yangu ni moja tu. Yanga anaweza akawa hajafika group stage tangu mwaka 98 kama anavyozungumza Edo. Lazima tuwe wa kweli. Mpira wa bara la Afrika umeshuka sehemu nyingi sana za Afrika. Wale Gor Mahia sijui Leopards hapo Kenya, unanielewa? Hapo Uganda ukienda Sports Club Villa na vilabu vingine vimedrop mno. Wakati mpira sehemu kubwa ya Afrika umeshuka, Tanzania kuna namna ambavyo tumesogea.
Tunanyanyuka, yes.
Sasa hebu
Kwa hiyo tulitolea mfano wa TP Mazembe, ni mabingwa mara 5 wa bara la Afrika. Before last season TP Mazembe alikuwa hajawahi kufungwa na timu yoyote kutoka Tanzania. This time bingwa mara 5 wa Afrika kafungwa na Young Africans nje ndani.
Kafungwa.
Kwa hiyo unajua ukitaja kama hivyo Edo anavyotaja Ahli, Esperance, Raja, ulipaswa pia kumtaja na TP Mazembe. Wai hamtaji, kapasuka hapa nje ndani na Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga yuko kwenye kiwango cha juu. Yaani hizi timu zetu hasa hizi mbili kwa sasa mpira wetu umesogea. Kwa hiyo ukiweka target yetu group stage,
unajua kuna realistic.
Wanaepuka lawama
lawama za kutoka kwa nani?
Ndio hiyo anakwambia wewe unadhania
kwamba tulisema nusu alafu hatujafika.
unadhania mioyoni mwao wanataka group stages, wakati wanajua hapa wanajua hapa Simba hii yaani kwake ni cha mtoto, kila siku anaipita anaenda robo.
Wanatamani nusu
Isipokuwa wameweka tahadhari. Ndio maana nasema hapo Yanga wanatutapeli. Ila sasa kiukweli nataka nimuulize Oscar kitu kimoja. Mashujaa ya Kigoma ikikwambia lengo lao kuwa top 5 ni realistic au sio realistic?
Ndio. Sio realistic. Kwa sababu timu zote ambazo zinapanda daraja duniani, lengo mama huwa ni kubakia kwenye ligi kwa msimu wa pili.